Okay, baada ya kutizama zile terminologies mbalimbali ambazo zinatumika katika hii topic ya royalties, leo tunaenda kuangalia tena hizi accounting procedures ama vitu vya muhimu ambapo inabidi tuvifuate ama tuvijue kabla ya kufanya swali la royalty. Okay, nikukumbushe usubscribe kama bado hujasubscribe katika hii channel ili uweze kupata kila video, lakini pia kukurahisishia zaidi kupata video zote nimeandaa playlist. Unapokuwa unaingia katika hii channel, angalia sehemu pale chini kabisa utakuta playlist za topic mbalimbali. Hizi kila topic nimetengenezea playlist yake, ambapo unaweza ukapata collection ya video zote katika hiyo topic. Okay, tunaenda kutizama hizi accounting procedures ama hivi vitu muhimu. Anasema the following points need to be noted down before preparing the royalty account. Kabla ya kuandaa royalty account, hivi ni vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi kuvinoti na kuvifahamu. Kitu cha kwanza kabisa, name of landlord or lessor, jina la huyu landlord, jina lake yule mmiliki, kwamba tumjue mmiliki katika hili swali uweze kuchambua ni nani na ambaye anauziwa ni nani. Kwa hiyo ni lazima ama ni vizuri ukamjua mmiliki na ukanote pembeni, ukamjua mmiliki then ukamjua na lessee. Lessee yule ambaye anauziwa hiyo bidhaa. Kwa hiyo ni vizuri ukatambua hao watu. Lakini pia ni lazima ujue namba mbili, period of lease, muda wa ile lease inafanyika kwa muda gani? Ni miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 10. Ni kitu cha muhimu zaidi pia ukajua kwamba lease hii ni ya muda fulani, ni ya miaka kadhaa. Lakini kitu cha tatu ni commencement of agreement, kwamba hiyo agreement inaanza lini, kwamba ina start lini, hizo amount anaanza kulipa lini. Hiyo ndo commencement of agreement, kwamba anaanza lini kuperform hiyo lease yake ambayo wamekubaliana, commencement of agreement. Lakini pia inabidi atambue royalty rates, zile rates ambazo anakuwa anapewa kwenye swali pale, zile labda umeambiwa kitu fulani labda per ton ama unit kadhaa. Kwa hiyo zile rates zote inabidi uzitambue na uzinote down. Lakini pia anatakiwa ajue minimum rent, ambayo ndo kitu muhimu zaidi. Atambue minimum rent, kile kiasi ambacho inabidi akilipe kivyovyote vile, kwamba ndio kiasi ambacho amewekewa alipe na yule ambaye amemuuzia. Lakini pia namba 6, inabidi atambue right of recoupment of short workings. Hapa pia watu wengi huwa wanajichanganya sana katika hii right of recoupment, kama nilivyoelezea kule zile aina tatu zile za kurecap. Kwa hiyo inabidi ujue ni aina gani hapa ambayo imetumika ya kunini, ya kufanya recoupment, au inawezekana kwamba kwenye swali hamna recoupment. Kwa hiyo inabidi uwe makini zaidi. Lakini pia mwisho utambue mode of payment to landlord, kwamba mode ya payment kwa landlord ni ipi, analipa sawa kwa cash ama kwa benki. Lakini inatokea kwamba kuna kipindi anakuwa analipa mwanzoni mwa mwaka, kuna kipindi pia maswali mengine anakupa kwamba analipa mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwamba hiyo mode of payment analipa kivipi, analipia benki sawa, akilipia benki analipa mwanzo au mwisho, akilipia cash analipa mwanzo au mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo ni vitu muhimu ambavyo inabidi uvitambue kipindi unasoma swali lako. Okay, tutizame kwanza kabla sasa ya kuanza nini kufanya swali lako. Sasa inabidi kwanza utumie table hili ambalo ndio litakurahisishia wewe kuweza kufanya swali lako kiurahisi zaidi. Baada ya kujua vile vitu ambavyo nimekuelezea hapo, inabidi sasa utengeneze table ambalo lina column ambazo hazipungui 8. Hili table litakuwa lina column ya mwaka, ile miaka ya ile lease yote ambayo nilikwambia ni period of lease, inabidi uiorodheshe hapo. Lakini pia itakuwa ina column ya output. Hii output column una record zile output zote ambazo amekuwa amekugea pale, ambazo labda kama ni production activities atakuwa amekupa output ya kila mwaka. Kwa hiyo katika hii miaka hapa Utaorodhesha kutokana na nini? Hiyo output ya kila mwaka. Output hiyo imetokea mwaka gani? Utaziorodhesha hapa zote. Lakini pia itatokea hapa kuna royalty column tena. Royalty column hii utarecord kile kiasi ambacho umefanyaje, umekiproduce kutokana na ile rate ambayo atakuwa amekugea kwenye swali. Kwa hiyo royalty hapa ndio kile kiasi ambacho wewe umekipata ama umekiproduce ndani ya ule mwaka mzima, kiasi ambacho inabidi sasa ndio kipeleke kwa nani? Kwa yule landlord. Ndio hii royalty amount ya hapa ambayo tunaizungumzia hapa. Kwa utakuwa unazijaza zile royalty ambazo unakuwa umezipata. Lakini bila kusahau kuna column hapa ya minimum rent. Hii minimum rent yenyewe ni column ambayo tulisema kwamba minimum rent ni kitu ambacho kipo constant. Ile price ipo constant ambayo wewe inabidi kivyovyote vile ulipe hicho kiasi kifikie. Kwa hiyo hichi kiasi tunatarajia kwamba miaka yote hapa kitakuwa kipo constant, except kwamba labda kutatokea katika kule kwenye swali atakupa kwamba labda kulitokea strike labda ama kulitokea kitu chochote kile ambacho kitafanya hii minimum rent iweze kufanyaje, iweze kutofautiana, lakini kama hajakwambia chochote, hii waga ipo constant. Lakini pia kuna short working column. Short working column kama unavyojua kwamba ukiproduce hii minimum rent ikiwa kubwa kuliko amount ya royalty, maana royalty itakuwa ndogo, minimum rent itakuwa kubwa. Hapa ndo utapata nini? Short working ambayo utakuwa unazijaza humu. Lakini pia kutakuwa kuna recoupment. Hii recoupment column utajaza pale unapo recap baada ya kupata short working katika hii miaka ya chini. Sasa kama utapata royalty ya ziada hapa ambayo itakuwa imezidi minimum rent, ndio utakuja utarecap hapa hichi kiasi kama tulivyoelezea maana ya recoupment. Lakini recouped ama tumeandika hapo profit and loss, profit or loss, kwamba ni kile kiasi ambacho kimeshindikana kulipwa na muda ambao tumepewa kurecap umeisha, ndio tutaandika hapa katika hii column. Lakini kuna column ya bank ama payment to landlord. Kila kiasi ambacho tunakuwa tunakilipa inabidi kije huku ndio kinaonekana, lakini tunatarajia hichi kiasi ambacho tunakilipa hapa kisipungue minimum rent, kisipungue hii minimum rent, ila kinaweza kikawa zaidi ya minimum rent. Hapo nadhani tumeelewana vizuri hapo. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe uweze kusubscribe ili uweze kupata hizi video zote na topic zote uzisome katika muda ambao ni mwafaka kabisa.